Hapa ni katika makao makuu ya halmashauri ya wilaya Hanang. Msemaji mkuu wa serikali amefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na vyombo vya habari, lakini kikubwa ni kuhusiana na kuongezeka kwa vifo vilivyotokana na mafuriko yaliyotokea siku ya Desemba 3 mwaka 2023 katika wilaya hii ya Hanang, na amezungumza mbele ya wanahabari kuhusiana na taarifa hiyo. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Taarifa za vifo na majeruhi mpaka sasa, vifo vimeongezeka kutoka 65 vimefikia 69 baada ya miili 4 kupatikana katika maeneo mbalimbali ya tukio hili, na vifo hivyo ni wanawake wawili na wanaume wawili. Maiti 68 zimeshachukuliwa, zimeshatambuliwa, moja bado haijatambuliwa. Na katika zilizotambuliwa nyingi zimechukuliwa. Kimsingi katika chumba cha kuhifadhia maiti bado zipo 4, moja ikiwa ni hiyo ambayo haijatambuliwa. Kambi, labda nizungumze kwanza majeruhi. Majeruhi mpaka sasa tuna 45. Katika taarifa ya jana ilikuwa 117. Katika majeruhi 45 tulionao, 11 wapo kwenye kituo cha afya Gendabi, hospitali ya wilaya Tumaini ina 18 na hospitali ya rufaa ya mkoa ina 16. Kambi za waathirika zimeongezeka idadi ya watu kutoka 190 sasa tuna 291 kama ifuatavyo. Kambi ya shule ya sekondari Katesh 144, shule ya msingi Gendabi 130 na shule ya msingi Ganana 17. Wizara ya Maji imeanza kazi ya kuchimba visima. Mlima Hanang ndio uliokuwa ukitegemewa kuleta maji. Kwa hiyo kulikuwa na banio linalotega maji yanayotoka juu ya mlima na lilipotea baada ya maafa kutokea, liliharibiwa na halipo tena. Kwa hiyo kuna tatizo la ukosefu wa maji na Wizara ya Maji imechukua hatua ya kuchimba visima. Wizara ya Ardhi na Makazi pia inaendelea kufanya utafiti wake. Kuna haja ya kubaini ni nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa ni nyumba zinazomilikiwa na akina nani na wakiwa na familia kubwa kiasi gani. Kwa taarifa hizo ambazo zinatumia picha za satellite kabla ya tukio na baada ya tukio zitakwenda kuunganishwa kimchanganuo na taarifa za sensa pamoja na taarifa za serikali za mitaa ili tufahamu nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa za familia zipi na waliokuwa wakiishi katika nyumba hizo wako wapi hivi sasa. Serikali pia imeleta wataalamu wa ushauri nasaha kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ili kusaidia wananchi wetu ambao wamepata athari kisaikolojia. Kuna baadhi ya familia watoto wamepoteza wazazi, wazazi wamepoteza watoto, kuna mvurugano mkubwa, na kama nilivyodokeza jana, kaya ambazo zimeathirika kimakazi, pengine nyumba imevunjika yote au sehemu, ni kaya 1150 zenye watu 5600. Tunawashukuru sana wananchi wa Hanang kwa upendo na undugu wao. Kimsingi sehemu kubwa ya wananchi hao wamepata ndugu, jamaa na marafiki wa kuwasaidia na kuwatunza. Ndio maana kambi yetu mpaka sasa ina watu 291, vinginevyo ingekuwa na watu maelfu.